Yes, Mungu akubariki sana. Ni mtumishi wa Mungu Florian. Mungu akubariki katika siku nyingine tena. Nataka nishare na wewe neno ambalo ninaamini kabisa litabadilisha maisha ya mtu mmoja. Leo Mungu amenipa neema, nataka nizungumzie kitu kinachoitwa kibali. Nataka nizungumzie kitu ambacho kinaitwa kibali cha kiungu. Watu wengi wanasikia kitu kinachoitwa kibali na huenda mtu akielewi kwa ndani zaidi nini maana ya kibali. Tunaposema kibali ni hali ya mtu kutamanika, ni hali ya mtu kusaidika, ni hali ya mtu kuvutia. Tunaposema mtu ana kibali ni mtu ambaye anatamanika. Tunaposema mtu ana kibali ni mtu ambaye watu wanajisikia kumsaidia. Tunaposema mtu ana kibali ni mtu yule ambaye watu wanasikia neema ya kukaa naye, wanafurahia. Ndicho kitu tunachokiita kibali. Biblia inazungumzia watu wengi sana ambao walikutana na kibali cha kimungu ambacho maisha yao hayakubaki kama yalivyo. Biblia inamzungumzia mtu mmoja anaitwa Samuel. Tukienda kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza 2 mstari wa 26, Biblia inasema na mtoto Samuel akakua, akapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Moja kwa moja tunagundua kuna kibali mbele za Mungu afu kuna kibali mbele za wanadamu. Lakini mtu akipata kibali mbele za Mungu amepata kibali mbele za wanadamu. Lakini mtu anaweza kupata kibali mbele za wanadamu akawa hajapata kibali mbele za Mungu. Kwa cha msingi na cha ziada ni mtu kupata kibali mbele za Bwana, ili kibali cha mbele za Bwana kikamtambulishe kwa wanadamu, wanadamu wakamtamani, wakasikia kumsaidia, wakasikia kumvusha. Mande zega zagai. Nadhani kuna mtu sasa anaanza kunielewa. Kibali hichi cha kimungu kinakuja kwenye maisha yetu, au Mungu anatamani kila mtoto wa kwake awe na kibali. Kibali kwenye maisha yanayomzunguka, kibali kwenye biashara anazozifanya, kibali kwenye kila eneo. Ndio maana mtoto huyu Samuel, kwa sababu Mungu alikuwa amemtenga kwa kazi yake, akakua akapata kibali kwa Mungu, kwa sababu kazi yake ilikuwa inatakiwa awe nabii, kwa lazima awe na kibali mbele za Mungu aliyemuumba. Lakini ni nabii anayepeleka neno kwa watu, lazima awe na kibali mbele za watu pia. Namba moja, ili uweze kupata kibali cha kimungu, namba moja, ninawezaje kupata kibali cha kimungu? Namba moja, ni lazima utende mema. Ni lazima uwe na uwezo wa kutenda mema. Tukienda moja kwa moja katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, tunamwona mtu aliyekuwa anaitwa Kain. Tunamwona Kain akiwa na ndugu yake anaitwa Abel. Abel anapata kibali mbele za Bwana. Biblia inasema Abel, Bwana akamtakabali yeye na sadaka zake. Yaani Abel alikubalika na akapata kibali mbele za Bwana ni kwa sababu tu Abel alitenda vyema, na Kaini alitenda vibaya kwa sababu alitoa sadaka ambayo impendezi Bwana. Bwana akumtakabali Kaini wala sadaka yake. Yaani Kaini sadaka yake haikupata kibali mbele za Bwana, wala yeye akupata kibali mbele za Bwana. Na alipojana hasira na ghadhabu ndani yake, na akataka kumzuru ndugu yake, na Mungu akamtokea Kaini akamwambia, hasira yako hiyo ni mbaya, lakini je, Kaini, kama ungetenda vyema, je usingepata kibali? Kwani anakosa kibali cha kiungu kwa sababu ya kushindwa kutenda vyema. Kwani unapotenda vyema kwenye maisha kwako, unapotendea watu vizuri, ndivyo unavyo obtain favor. Unapotenda vizuri kwa Bwana, ndivyo unavyo obtain favor kwa Mungu. Kuna watu wengi wanajikuta wanaishi katika maisha ambayo hawana kibali mbele za wanadamu, hawana kibali mbele za Mungu, ni kwa sababu hawawezi kutenda vyema kwa Mungu na hawawezi kuwatendea vyema wanadamu. Kwani inawapelekea moja kwa moja kosa kibali. Mtu mwingine anaweza kukwambia, mbona mimi nawatendea vyema, nawatendea vizuri na wananilipa mabaya. No, umetafuta kibali kwao, unatafuta kibali kwa mwanadamu kabla ya Mungu. Lazima upate kibali kwanza kwa Mungu, alafu ndivyo upate kibali kwa wanadamu. Ndio maana Biblia inakwambia katika Mithali 3:4, anasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na za wanadamu. Kwani inaanzaga kwa Mungu ndio inakuja kwa wanadamu, haianzagi kwa wanadamu ndio kuja kwa Mungu. No, kalabadeske. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Tunahitaji kutembea na hii divine favor ili tutamanike kwenye maisha ya watu, ili tupate kibali kwenye biashara. Unapokuwa na kibali cha kimungu, kama huwezi kuwa mhitaji, kwa sababu watu watakuletea fedha, kwa sababu watu watakuletea utajiri.
Kwa sababu watu watatamani kuwa karibu yako. Ona mtu anaitwa Sulemani alipendwa na Mungu akapata kibali cha kimungu na Mungu akaachilia kibali yake kwake. Akukosa fedha kwa sababu wafalme kutoka nchi mbalimbali walikiona kile kibali cha kiungu na wakamfuata kumtajirisha. Kwa hiyo unapoona kwenye maisha yako you became empty, unakuwa umekosa, jua kabisa kuna aina ya kibali imekosekana ambayo ni kibali cha kimungu. Kwa unahitaji kutenda vyema. Nimekwambia point ya kwanza, how I can obtain favor of the Lord. Nawezaje nikapata kibali cha kiungu? To do good, kufanya vizuri. Namba moja. Namba mbili, nitawezaje kupata kibali cha kimungu? Lazima uwe mtu mwenye hofu na Mungu, fear of the Lord. Lazima uwe na hofu na Mungu. Tunaposema mtu ana hofu na Mungu, ni mtu ambaye anajua kutenda mbele za Bwana na anajua kuwatendea watu wengine pia katika wema. Tunaposema mtu mwenye hofu ya Mungu ni mtu ambaye anaishi leo vizuri akijua Mungu anakuja kesho. Tunaposema mtu mwenye hofu ya Mungu ni mtu mwenye njaa ya kumtaka Mungu dakika yoyote. Na unapomcha Mungu na kumpenda Mungu unakuwa na maarifa. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, na Biblia yangu hiyo hiyo inaniambia ufahamu mwema huleta kibali. Ufahamu mwema huleta kibali. Ufahamu unapatikana kwa kumjua Bwana. Biblia yangu inaniambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tunapozungumzia maarifa, tunazungumzia ufahamu ulio mzuri. Na Biblia hiyo hiyo inaniambia good understanding bring favor. Ufahamu ulio bora, akili iliyo njema inaleta kibali. Kwa na moja kwa moja ukiwa na hofu na Mungu, ukaishi na Mungu vizuri, ukawa na hofu na Mungu na watu wake, ukaenenda kwa usafi na kwa ubora, moja kwa moja unamcha Mungu, itakupelekea kuwa na maarifa, itakupelekea kuwa na hekima. Ukishakuwa na good understanding, ufahamu ulio mzuri, inakupelekea kupata kibali. Kwa Biblia inakwambia ufahamu ulio mwema humpa mtu kibali, ufahamu ulio mwema huleta kibali. My God, galabanto. Kwa Mungu atakupenda kwa sababu wewe unamcha, lakini watu wa Mungu na watu wengine watakupenda kwa sababu una akili nzuri, unafahamu ulio bora, unaweza kuwashauri, unaweza kuwaelekeza, unaweza kutoa yaliyo mazuri, unaweza kuyatoa yaliyo mema, unaweza kuwashauri watu njia iliyopasayo kuitenda. Eskorabababadabashanda likoroboshandi amande, na hii inakupelekea kuwa na kibali. Sijui kama kuna mtu ananielewa. How to obtain favor, nitawezaje kupata kibali? Nimekwambia namba moja ni kutenda vyema. Namba mbili nimekwambia ni kuwa na hofu na Mungu. Namba tatu, ili uweze kupata kibali cha kimungu kwenye eneo lolote lile, lazima uwe na neno la Mungu ndani yako. Lazima ulipe neno la Mungu nafasi ya kwanza. Lazima neno la Mungu liyatawale maisha ya kwako, kwa sababu eneo lolote ambako neno la Mungu litakuwepo ni eneo ambalo kutakuwepo kuna taa, kutakuwa kuna mwanga, kutakuwa kuna mwangaza. Unapokuwa unatembea kwenye mwangaza wa neno la Bwana, unapata kibali kwenye eneo lile. Unapomfahamu Mungu vizuri kwenye eneo la utajiri, uwe na uhakika kabisa mwangaza wa utajiri utakuzukia na utapata kibali, watu watakuletea fedha, watu watakuja kwako. I don't know kama kuna mtu mmoja ananielewa. Majekalada bazaga dianos. Sijui kama kuna mtu ananielewa anachokizungumza. Light, the word of God, illumination. When we say about light, illumination, we talk about the word. Neno linapokuja kwako ndipo linakuja na mwanga. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Njia zangu zote za maisha zina mwanga, na zikiwa na mwanga watu wanaziona, watu wakiziona zinapata kibali kwao. Zikipata kibali kwao, ninapata kibali kwao, ninakuwa ni desirable, watu wanakuwa wananitamani. Ela sakatayadabazi libronto lana mazogia. Ngoja nikugusishie na nikutazamishe vitu. Proverb 13:13 ambao ni Methali 13:13. Biblia inasema kila alizalaulio neno hujiletea uharibifu. Kila anayelidharau neno hujiletea uharibifu. Uharibifu unatokeaga kwenye maisha ya watu pale ambapo mtu anakosa kibali. Unapokosa kibali kwenye biashara, uharibifu kwenye biashara unaingia. Unapokosa kibali kwenye ndoa, uharibifu kwenye ndoa umeingia. Unapokosa kibali kwenye eneo lolote lile, unapokosa kibali kwenye watu, uwe na uhakika kabisa watu watakukataa. Anakwambia alikataao neno ameruhusu uharibifu. Neno la Mungu ndio linazungumzia hapa.
Ngoja nikutazamishe kwenye Ayubu, kitabu cha Ayubu 22:28, uone kitu kingine hapa Biblia yangu inanisemesha. Magadosh lebrozi gedebena. Ayubu 22:28, Biblia inasema hivi, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Anasema na mwanga utaziangazia njia zako. Utakusudia neno la Mungu nalo litathibitika kwako. Likishathibitika kwako, na mwanga utakuzukia kwenye njia zako, ambao mwanga unakuja na kitu kinachoitwa kibali. Mandeleba. Nimekuambia ukitaka kupata kibali cha kimungu, namba moja, lazima uwe unajua kutenda mema. Namba mbili, lazima uwe ni mtu ambaye umebeba hofu ya Bwana. Namba tatu, lazima uwe ni mtu ambaye umejaa neno la Mungu, a light of the word of God. Neno la Mungu lililo ndani yako kwa wingi litakufanya ukawe na kibali eneo lolote ambalo neno hilo limejaa. Likijaa kwenye afya yako, utakuwa na kibali kwenye afya. Likijaa kwenye ndoa, kwenye maeneo ya ndoa, ukaielewa Mungu anasema nini kuhusiana na ndoa, ndipo utapokuwa na kibali kwenye ndoa yako. Ukielewa ni Mungu anasema nini kwenye habari ya biashara, ndipo utapokuwa na kibali kwenye hiyo biashara. Anasema na mwanga utazijilia njia zako, kwa sababu umelikubali neno la Bwana, na neno la Bwana limekuja na mwanga. Biblia yangu inaniambia neno la Bwana ni taa ya miguu yangu na mwangaza katika njia yangu. Hatima yako ikijaa neno la Bwana, hatima yako itakuwa inavutia watu, itakuwa yenye kibali. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Nimekupa pointi tatu how to obtain favor of the Lord. Lakini nataka nikugusie kitu kingine cha mwisho ambacho nitakuwa namaliza. Tunapozungumzia jinsi ya kupata kibali cha Mungu, lazima rehema za Mungu ziwe juu yako kwanza, ndipo kibali kinafuata. Ninapozungumzia rehema za Bwana, sizungumzii, kuna vitu viwili ambavyo Biblia ya Kiingereza imeweza kuvitofautisha: mercy of the Lord and the forgiveness. Msamaha wa Bwana na rehema za Bwana ni vitu viwili tofauti. Tunaposema msamaha ni mtu ulitenda dhambi na unatobo, unasemewa kwenye eneo ambalo umekosea, ni unakiri dhambi zako, nimezini, nimeiba, nimefanya hivi, ndipo msamaha unakuja. Lakini tunapozungumzia rehema, zikiingia kwenye maisha yako zinasamehe kila kitu, zinafuta kila kitu. Daudi anasema heri mtu yule Bwana asiyemhesabia dhambi. Kwa kuna watu ambao Mungu hawahesabiagi dhambi, ni watu ambao wamefunikwa na rehema za Bwana. Tunamwona mtu anaitwa Sauli, alikuwa hana rehema za Bwana, lakini tunamwona mtu alikuwa anaitwa Daudi, alikuwa na rehema za Bwana. Mambo mengi Sauli alitenda, mambo mengi Daudi alitenda, lakini Daudi alitenda yaliyo mengi madhaifu, machafu, makosa. Kila dhambi ambayo wewe unaifikiria Daudi alitenda. Daudi aliua, Daudi alizini, Daudi akumtii Mungu, alimwambia usihesabu watu wangu, akahesabu. Lakini ona tu Sauli anatenda kitu kimoja tu, kutokumtii Mungu, na anaharibiwa. Ni kwa sababu Sauli alikuwa ana rehema za Bwana, lakini Daudi alikuwa na rehema za Bwana. When you have the mercy of the Lord, you got the favor of the Lord. Unapokuwa na rehema za Bwana, unakuwa na kibali cha kiungu. Makarabababashandeleprokia. Ni maombi yangu Mungu akakupe kibali, kibali cha kiungu kikazuke kwenye maisha ya kwako, in mighty name of Jesus. Utakapofanya biashara ikapendwe, mahali utakapoonekana watu wakajisikia kukusaidia, watu wakasikia kukufurahia, because you carry a divine favor. This is my prayer for you. May Lord give you favor. Makarobo shatakarababoriantelegidabas libro dianas. Ukiyapata mambo hayo ukayazingatia, yatakuwa na impact kwenye maisha yako. Mungu akubariki. I sign out. God bless you. Shalom.